Tayari tumeshafika nyumbani kwa Deo ambaye ni mfugaji wa kuku. Ana kuku aina nyingi sana na tayari nipo naye hapa, tunaenda kuzungumza naye ufugaji huu aliuanzia wapi na ana njiwa pia. Deo, mambo vipi?
Mambo poa, niambie mwanangu.
Fresh, mambo yanaenda.
Mambo mazuri kabisa.
Watanzania wangependa kukufahamu kwanza, majina yako kamili, unaitwa nani na kama umepita katika elimu, una ngazi gani ya elimu?
Mimi kabisa naitwa Deogratias Temba, ni mkazi wa Makole hapa, lakini najulikana sana kwa jina la Deo Manjiwa. Na nimesoma, elimu yangu imeishia sekondari, form 4.
Form 4. Okay. Idea ya kufuga kuku ilianzia wapi na ili hali umeishia kidato cha 4?
Idea ya kufuga kuku haikuanzia mbali, ila kuna jamaa wangu ambaye alikuwa na hawa kuku design ya Brahma, akanigusia akaniambia kwamba hawa kuku wanauzwa bei kubwa na pia wana faida na wanataga mayai mengi na wanapata watoto wengi kwa muda mfupi. Ndipo nikatengeneza naye mazingira ya kuwapata hao kuku. Kwa hiyo kuku nimewapata, lakini sio muda mrefu sana. Lakini mimi nimebobea sana kwenye ufugaji wa njiwa. Njiwa ndo hiyo ndo shughuli yangu kabisa kabisa yani.
Ina maana alivyokupa idea ya kufuga kuku wakati huo tayari ulikuwa umeshaanza kufuga njiwa, au idea ya kuku ikaja pia na idea ya kufuga njiwa?
Wakati ananipa idea ya kufuga kuku, njiwa nilikuwa nimeshafuga. Njiwa nimeanza kufuga muda mrefu sana. Kwa hiyo hiyo ya kuku ilikuja tu kwa ajili ya kuongezea ongezea. Si unajua tunajiami.
Okay. Na ulianzia njiwa aina gani?
Njiwa ambao nilianzia mimi kufuga, nilianza kufuga njiwa design ya Hungarian. Halafu nilikuwa na njiwa fulani ambao walikuwa wanaitwa Senti, na baadaye nilikuwa na njiwa wanaitwa French. Lakini hao njiwa bahati mbaya nilikujaga nikawauza, nikaja nikaleta njiwa wengine ndio ambao mnawaona sasa hivi wapo hapa.
Au majina sio maarufu sana huku kwetu.
Haya majina sio maarufu huku kwetu, labda kwa wale watu ambao hawadili sana na njiwa, lakini haya majina ni maarufu sana kwa watu ambao wanajihusisha na njiwa. Na ni njiwa ambao wana gharama za juu. Kwa kipindi hiko niliwanunua gharama za juu.
Wanapatikana hapa Tanzania njiwa?
Njiwa wanapatikana Tanzania lakini njiwa wengi wanatokea Zanzibar. Zanzibar. Mimi mwenyewe njiwa ni wakati nawaagiza niliwaagizia Zanzibar.
Okay.
Kuna jamaa wangu alikuwa yuko huko Mwakipesile, ndo nilifanya naye process akanitumia hao njiwa.
Okay. Gharama zipoje sasa za manunuzi, kuwafuga, na wewe mtu akitaka kuja kununua sasa njiwa unamuuziaje?
Njiwa kwa kipindi kile ambapo mimi nilinunua zilikuwa pea tatu. Nilinunua kwa gharama ya 1,200,000, ambao kila njiwa niliuziwa kama 400,000 hivi, lakini walikuwa sio wakubwa, walikuwa wa saizi ya kati. Kwa hiyo mimi nikaja nikaanza kupambana nao mpaka wakaanza kuleta matunda hapa.
Kwa hiyo kipato chako sasa hivi, maisha yako yanaendeshwa na ufugaji wa kuku pamoja na njiwa.
Kwa asilimia kubwa kipato changu na mambo yangu mengine ya maisha yanaendeshwa na mifugo yangu ambao ni njiwa na kuku.
Hauja plani sasa ufungue labda shamba kubwa ambalo litajihusisha na ufugaji wa kuku pamoja na njiwa peke yake, tofauti na mazingira ambayo tupo hapa?
Hizo plani zipo kwa sababu kwanza ndo tupo katika hayo maandalizi ya kupata hilo eneo kubwa na tayari mchakato umeshaanza kufanyika. Lakini pia hawa hawa njiwa wameshanisababishia mimi nikapata na mji wangu kupitia hawa hawa njiwa ambao Mungu akipenda muda wowote, siku yoyote tunaweza mkaja mkanikuta nimeshasogea kwenye huo mji. Kwa hiyo tunataka tuifanye kwa ukubwa zaidi ufugaji wa njiwa wa kisasa.
Mazingira ya ufugaji wa hao njiwa upoje?
Mazingira,
Yaani kwa maana chakula, nini upatikanaji wake wa chakula, kwa sababu kuna njiwa wengine wako uswahilini, wenyewe unamfungulia tu taa, akiruka imeruka hiyo. Akirudi ameshiba anaingia ndani. Hao wapoje kwenye utunzaji wake?
hawa njiwa wanakula mfuko. Ninaposema wanakula mfuko, hawa njiwa bana hawaruki wala hawaendi kuemea chakula. Hawa njiwa unatakiwa wanunulie chakula.
Kwa mimi ninachofanya na wanunuliaga chakula, mtama, mahindi, pellets hizi, uwele nachanganya, ndo chakula chao. Hao wanakula nafaka tu.
Kuku, aina za kuku ambao uko nao?
Hapa aina ya kuku ninao kuku aina mbili tu, sina aina nyingi, na kuku wa Brahma afu na kuku aina ya silki.
Brahma na Silki.
Na silki.
Wakiwa yani sasa wameshakuwa wakubwa, bei inaendaje?
Kwa biashara hizi za kuku bei zake huwa hazijakaa kwenye nani moja. Hazijakaa kwenye nani moja, lakini kwa sisi kwa haraka haraka tunauza kama pea Brahma tunaweza tukauza 600,000 ambao wanakuwa jike na dume wakiwa wakubwa.
Wakiwa wakubwa au wadogo?
Na wakiwa wadogo inategemea pia. Tunaweza akiwa na kifaranga na wiki 5 ambaye amemaliza chanjo zote, sisi tunamuuza mpaka 150,000.
Akiwa mdogo.
Akiwa mdogo ambaye amemaliza chanjo zote 600,000 wakiwa wakubwa, ambao pia inakuwa jike na dume.
Akiwa mkubwa 700,000, 600,000. Okay. Kwa mtu anaweza uoga, watu wanafika kuchukua kwa ajili ya nyama tu nyumbani, ni anakula 600,000.
Watu wengi wanaowachukua hawa kuku hawachukui kwa ajili ya nyama, wengi wanawachukua kwa ajili ya mapambo. Lakini japokuwa ni kitoweo, lakini watu wengi wakiwanunua kwa mfumo huo wanawafanya kama mapambo.
Na hao wanakula chakula kama ambacho anakula njiwa.
Hawa kuku hawali chakula ambacho wanakula njiwa. Hawa kuku wanakula mahindi ambayo yamebarazwa, yanachanganywa na mashudu, yanachanganywa na dagaa na mifupa na damu ya ng'ombe ile ambayo imekaushwa. Ndio chakula chao ambacho wanakula.
Okay. Okay. Kuna vijana wengi ambao wanashindwa kuthubutu kama jinsi ambavyo wewe umethubutu kupitia njiwa. Sasa hivi umeanzisha mji wako. Unawaambia nini vijana wengine ambao wako tu mtaani wanasubiri labda kuajiriwa, tofauti na kujiajiri kama ambavyo wewe umefanya hapa?
Vijana ni wito wangu kwamba wao wasiogope kuthubutu, kwa sababu bila kuthubutu huwezi kujua. Kwa hiyo wawe wana moyo wa kuthubutu, kwa sababu mimi nilisubutu, ndio maana unaona leo nazungumza vitu kama hivi. Kwa kweli, kwa mfano kama njiwa amenifanyia vitu vingi sana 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 sana. Hata hali ya maisha wameibadilisha kwa kiasi kikubwa.
Okay. Okay.
Hata huo mji ambao ni mji wangu 90% ni wao njiwa.
Sasa umejenga kasri
Sijajenga kasri, nimejenga nyumba ya kawaida tu ndugu yangu. Utajenga kasri ya uwezi, ni nyumba ya kawaida tu ambayo inatosha familia kupitia njiwa.
kupitia njiwa. Una watoto wangapi?
Mimi na watoto watatu.
Okay.
Na watoto wangu wote nasomesha hizi shule za private kupitia mradi wangu wa njiwa.
Kupitia njiwa. Okay.
Japo na shughuli zingine, lakini njiwa ndo the best.
Okay. Labda unatamani pia familia yako, watoto wajihusishe pia na ufugaji wa njiwa na kuku.
Kutamani wajihusishe na najaribu kuwashawishi, lakini sasa si unajua watoto, wewe unaweza kuwa unataka hiki, wao wakataka hiki, japokuwa wanafanya sasa na kwa sababu mimi nafanya na wenyewe wanaona, sasa ni wajibu wao sema bana, tunakanyaga hatua za baba ama hatua za kwetu, lakini wanafanya.
Mtu akikutazama kwa haraka haraka anakuona ni gentleman fulani hivi, lakini ukimwambia kazi unayofanya anaweza asiamini kwamba unaishi kwa njiwa, kwa ufugaji wa njiwa.
Yeah.
Anasema huyu jamaa anawezekana muda anafanya kazi kwenye taasisi fulani fulani. Hebu tuthibitishie bwana, kweli unafuga njiwa?
Ni kweli kabisa. Mimi ni mjasiriamali na ni mjasiriamali wa ufugaji wa njiwa. Ijapokuwa kuna shughuli zingine ndogo ndogo ambazo zipo, lakini mimi ni mjasiriamali wa ufugaji wa kuku wa mapambo na njiwa wa mapambo.
Ndogo ndogo. Okay.
Yeah.
Sasa hivi kuna wafugaji, kuna vyama vyao pia wa ng'ombe, kuku. Jana nilikuwa katika kazi moja hivi ya Wizara ya Mifugo, nimeona kuna vikundi vya wafugaji. Wewe vipi, umeingia katika hivyo vikundi?
Sisi tuna kikundi chetu ambacho ndo tumekianzisha, ijapo hakina muda mrefu, kinaitwa Mwendo Kasi, Vijana Mwendo Kasi. Iko kikundi chetu na kinajihusisha na mambo haya ya ufugaji, japo ni kichanga.
Okay. Mnapata support gani sasa kutoka katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Ndo tuko katika prosesi zote za kuanza kutafuta michakato ya kuweza kutusaidia kunani serikali iweze kutupushi kwa namna fulani.
Okay. Kunakuwa kuna maonesho mengi, ukiyatoa maonesho ya kilimo ya Nane Nane, kuna washa nyingi sana. Vipi hujawahi kufikiria kwenda pale na njiwa wako kadhaa au kuku wako kadhaa ili kuendelea kutangaza soko?
Nafikiri mwaka huu nilitafuta nafasi, lakini nilipata shida kidogo za familia, lakini nafasi nilikuwa nimepata. Kwa hiyo ule muda ambao nilitakiwa niwepo kule nikawa sipo, lakini nafasi ninayo.
Okay.
Nafikiri kama Mungu atatupa kibali, mwakani watu wengi wanaweza wakaniona Nane Nane.
Okay. La mwisho sasa la kuambia vijana kabla tujaelekea sasa kwenda kutazama sasa njiwa, na utuambie sasa specific gharama zake.
Ndio.
Nini unapenda kuambia Watanzania na vijana kwa ujumla?
Nachopenda kuwaambia Watanzania kwa ujumla, tupende kujaribu na tupende kupeana nguvu na tupende kusapotiana katika mambo kama haya, kwa sababu ufugaji ndo wanasema ni uti wa mgongo, Kiinua mgongo ndo hiyo.
Kilimo uti mgongo.
Kwa hiyo nafikiri watu vijana kama mimi wananiona wanaweza wakashiriki kufanya hizi shughuli ambazo hazizuii mambo mengine kufanya. Tofauti ya kuku hawa wa kawaida na kuku hawa wa mapambo hawapishani sana na kuku wa kawaida, isipokuwa hawa kuku wa urembo, kwa mfano hawa Brahma, nafikiri watu show yao kwa sababu ya urembo, kwa sababu ya yale manyoya yao mengi miguuni. Na kama hawa kuku wa kawaida unaona hata vibodi vyao ni vidogo. Hawa Brahma ni wakubwa, unamkuta anaweza kawa kama dume anaweza kawa mpaka na kilo 4.5 mpaka 5. Na huyu Brahma jike anakuwa na kilo 3 mpaka 3.5, ambao katika kuku wa kawaida huwezi kumkuta kuku ana ukubwa huo. Na kuku hawa wengine pia, kwa mfano kama silki. Silki ni tofauti na kuku wa kawaida. Kwanza ana mwili mdogo, lakini pia manyoya yake yako kama sungura au nyau.
Asili yake ni hapa hapa Tanzania au anatokea?
Hawa kuku asili yao kubwa wanatoka nje. Wanatoka nje. Kama wa Brahma wanatoka Marekani.
Sawa. Okay. Mapenzi yako yapo sana kwenye njiwa. Sasa sijajua kwa sababu ndo alianza au vipi, tofauti na kuku. Twende tukaanzie kwenye njiwa kwanza.
Hamna neno.
Tupo sasa katika hili banda la njiwa na kama ambavyo natazama hapa tunaendelea pia. Ehe.
Huyu njiwa ni aina ya lesa.
Lesa.
Lesa. Hawa njiwa ndo zamani kipindi cha nyuma walikuwa wanatumika kama kupeleka ujumbe, njiwa peleka salamu, ndo hawa hapa lesa.
Ujumbe. Okay.
Yeah. Hawa bei yao wanaenda kwenye 300,000 hadi 350,000, 400,000, jinsi mnavyoelewana na mtu kwa pea.
Kwa mmoja au watatu. Okay.
Njiwa wanauzwa pea pea.
Aha. Haya.
Huyu ni freeback. Hawa wanaitwa freeback kama mnavyoona manyoya yake yalivyo kama kalikiti hivi. Ni freeback. Hawa freeback, kuna freeback sedo, kuna freeback sedo, kuna freeback wa kawaida.
Mwanga.
Hawa freeback wa kawaida hawa pea yao sisi tunauza 500,000. Lakini sedo tunauza mpaka 900,000, milioni inategemea. Yeah. Hapa na design ya Hungarian ambao hawa tunauza pea 800,000.
Okay.
Hungarian.
Unajua milioni
Njiwa wa milioni wapo.
ni aina gani?
Njiwa wa milioni upo. Hawa ni puto. Puto au kwa jina lingine wanaita pom.
Ndio maana kama kuna jaa shingoni.
Wanajaa shingoni, lakini kwa sababu tumewashika naona
Okay.
hawa wanauzwa milioni.
Milioni kwa pair.
Milioni 1 kwa pea, jike na dume kama nilivyowashika hivi.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu tofauti ya jike na dume inakuwaje?
Dume ni huyu hapa, jike ni huyu mweupe.
Huyu. Okay.
Yeah.
Aha. Na huyu ambaye amechambuka hapa.
Huyu ambaye amechambuka ndio hiyo design ya kuku ambao nimewambia ni silki.
Okay.
Okay. Hawa ni kuku ambao nimewambia silki hapa. Ambao hawa pea yao na wenyewe wanauzwa 600,000.
Okay. Kwa pair.
Kwa maana ya jike nani 300,000, dume 300,000. Hawa ni silki.
Na kwa mapambo zaidi.
Hawa ni kuku wa mapambo.
Lakini ukijisikia kumla,
Ndio maana ukijisikia kumla unamla, na wana nyama tamu sana. Ingawa nyama yao ni nyeusi kidogo. Ni tofauti na kuku wa kawaida.
ushawahi kula.
Nishawahi kula.
Ulikula 600,000.
Nilikula 600,000.
Au 300,000.
Na hawa kwa sababu wana vimwili vidogo vidogo, huwa na wachinjaga wengi.
Okay.
Unaweza ukachinja watatu, wanne ili itoshe mboga, kwa sababu wana kamwili kadogo.
Ili itoshee kwenye familia. Okay.
Yeah.
Huyu mweusi.
Huyu mweusi ndo hawa, oh, design ndio hiyo Hungarian. Yeah.
Ulisema jumla una njiwa aina ngapi?
Design za njiwa ziko nyingi.
Kwa hapa ambazo unazifuga.
Kwangu mimi ziko nyingi. Kwa mfano na Michina, na Lesa, na Holland.
Mchina ni wa China.
Yeah, Michina ni kama hawa. Hawa.
Okay.
Yeah.
Hawa bei zao.
Hawa bei zao ni 200,000, 250,000.
Aha.
Yeah, na Michina hao, na hao Holland, na Lesa, na Puto, na Pochettino, na Senti, na Laore.
Okay. Wanatumia chanjo pia.
Njiwa hawana chanjo, labda itokee tu wewe mwenyewe, au kuku ndo wana chanjo.
Kuku tu peke yake.
Njiwa labda itokee tu mafua, labda wamepata typhoid, ndio unaweza ukawapa.
Kuku njiwa na typhoid na.
Njiwa wanapata typhoid.
Aha.
Tena kama kipindi cha mvua mvua, mabanda unyevu unyevu, typhoid inawasumbua sana.
Kwa hapo lazima wapate chanjo.
Lazima uwape dawa ya typhoid, yeah.
Okay. Za mifugo zaidi.
Za mifugo zaidi.
Sasa tuelekee upande wa pili sasa.
Hawa ni Laore. Bei tunauzia, tunaanza kuuza 600,000, mwisho mpaka 500,000 tunakuuzia.
Na wateja wapo.
Wateja wa njiwa wapo. Wateja wa njiwa wapo.
Hawajawahi kufika siku wateja wengi wakasema siuzi.
Hapana, wateja wanakuja lakini hawajawahi kuja siku moja wengi mpaka nikasema, ila kuna kipindi nauza njiwa mpaka nasema sasa siuzi sasa hivi na nasimama kwanza.
Okay. Vipi udokozi watu majirani?
Wizi kwa kweli, wizi hamna. Wizi hamna, na ukiangalia nyumba yenyewe ni ya familia, watu ni wengi. Kwa hiyo mtu mpaka aingie huko, nafikiri wizi hamna.
Na majirani sana wanapenda wanachokifanya.
Hamna. Majirani wanapenda. Majirani wanapenda na wengi wanakuja kujifunza na kuangalia. Japokuwa mara kwanza walikuwa waamini amini, lakini baadaye waliamini.
Unawafundisha. Ukajua kwamba kitu kinawezekana.
Ya, hii inawezekana. Ni gamba. Wanaitwa gamba, wana muundo kama wa mwewe. Hawa sisi bei yao ya standard kabisa tunawauza 400,000 kwa pea, jike na dume.
Kwa
Kama hivyo walivyo, hawa ni jike na dume. Tunamuuzia mtu 400,000.
Jinsi kwa hivyo unavyowafuga, kutaga, kutotoa, inakuwaje?
Ndio. Jinsi hivi ninavyowafuga kutaga kutotoa ni kama hivi mnavyoona nimewakatia hizi shelf na kuweka hivi vidumu. Nafikiri kila njiwa ili aweze kutaga, labda kuna kitu kimoja, njiwa wana mfumo mmoja ambao kidogo watu wengi nikiwaambiaga huwa kama unawashtua na wanatamanigi sana kujifunza. Kwanza njiwa ili watage, lazima dume apate sehemu ambayo anaimiliki, kwa maana kipande cha kwake ambacho anakitawala, hapo ndo jike anaweza akataga. Lakini kama ana iko kipande ambacho anakitawala, jike hawezi kukubali kutaga. Kwa hiyo ndio maana unaona kila njiwa amekaa kwenye sehemu yake ambayo anamiliki.
Kwenye sehemu yake.
Kwa hiyo ukirudisha maisha ya njiwa kwa upande mwingine ni kama sisi binadamu, kwamba ili muwe comfortable kutengeneza familia lazima uwe na mji wako.
Okay. Okay.
Yeah, nao ndo naona. Kwa hivyo vyombo unavyoviona hapo, kila njiwa ana eneo lake ambalo anamiliki na watoto wake anawazalia hapo.
Kila mmoja ana eneo lake. Okay.
Ongelea issue ya kuchepuka na nini.
Na tabia nyingine ya njiwa ambayo na yenyewe ya tofauti pia na tofauti na mifugo mingine, pia njiwa hawana utaratibu wa kuwa na wanawake tofauti tofauti.
Okay.
Kwamba dume labda ana jike huko, njiwa anakuwa na mke wake mmoja.
Ile ambayo amezaliwa naye.
Yule hapana, sio amezaliwa naye, anaweza akawa hajazaliwa naye. Maana unaweza wakazaliwa njiwa wakawa wote madume, wanaweza wakazaliwa njiwa wawili wakawa wote majike.
Inatokea hiyo.
Inatokea. Kwa hiyo inategemea yule jike ambaye atakuwa naye. Akiwa naye jike mmoja basi huyo huyo. Ijapokuwa mimi nishakuwa na njiwa akawa na majike wawili, lakini niligundua kwamba upendo haugawanyiki. Yule njiwa alikuwa anampenda jike mmoja sana. Nilijaribu kuachanisha abaki na jike mmoja, maana alikuwa anapata tabu, huku ana watoto huku ana mayai, kwa hiyo kujigawa alikuwa anashindwa. Ikabidi nimnyang'anye jike mmoja, lakini kaona yule niliyomnyang'anya yeye ndo alikuwa anampenda. Kwa hiyo yani alikuwa akubali, mpaka nikamrudishia yule yule mwingine, nikampa njiwa mwingine.
Njiwa alichepuka.
Alichepuka.
Okay, sawa. Tupe sifa ya njiwa tausi. Nimeona kuna njiwa na nani kama tausi.
Sifa ya njiwa tausi, kwanza sifa zao ni kama hivyo unavyomuona muonekano wake. Nafikiri mtu yote ambaye hajawahi kuona njiwa wa mapambo, akimuona njiwa tausi ndio inakuwa the best, anaanza kumpenda huyo. Hao wengine mpaka tuanze kukwambia kwamba bana huyu hivi hivi, lakini tausi anavyoonekana hata wewe mwenyewe umekuja tu umemuona tausi. Na ndo njiwa ambao pia hata soko lao lipo kwa haraka sana. Hata wewe leo ukitaka kufuga njiwa huwezi kusema bana Deo nipe samli au nipe ni, utasema bana Deo nipe tausi.
Okay.
Au ukienda nao kokote mtu anawashangaa.
Ukienda nchi ambazo zimeendelea,
Ndio.
hata Ufaransa pale unakuta njiwa tu, yani wako nje tu, yani nje.
Wako nje.
Wale wewe unaweza kufika pale ukamchukua, au pia kuna process zingine.
Nafikiri wale njiwa huwezi kuwachukua.
Wale si ni sawa na hawa ambao wengine wapo hapa.
Nafikiri wale njiwa wengi wanakuwaga ni jamii ya resa. Resa. Wale nafikiri huwezi kuwachukua kwa sababu wale njiwa wanaonaga kama kuna watu wanawahudumia. Kwa hiyo unaweza ukaenda pale ukapata picha na wao njiwa, lakini huwezi kumchukua kumpeleka kokote.
Au tamani labda kwenye mji wako uwe na sehemu fulani hivi kubwa, ni muda wote njiwa wapo wapo tu, yani watu pia wanaweza kaja kutalii, utalii fulani hivi wa ndani ambao mtu anaweza kuja kutalii.
Wapo.
Kama kuna kipato kanaweza kikaongezeka kupitia hiyo.
Nafikiri hiyo kitu natamani, ndio maana hata mfumo wangu wa hiyo sehemu yangu ya hiyo nyumba yangu kuna sehemu kubwa ambayo nimeiacha kwa ajili ya kufanya vitu kama hivyo. Watu waje wakute mabanda, waje wajifunze, waone design za njiwa zilivyo, waone njiwa, tabia za njiwa, wanaruka, wanafanyaje. Nafikiri hiyo na ndo sababu yangu kubwa sana ya kutaka kusogea huko pembeni pembeni kidogo.
Sasa akitaka kukutafuta, akitaka ushauri, labda amevutiwa na ufugaji wako, anatamani umpe elimu, anakupataje?
Mimi mtu akitaka kunitafuta kunipata kwenye mtandao wa kijamii niko kwenye Facebook. Facebook nipo na napatikana kama Deo Temba. Ukinisearch Deo Temba unanipata. Lakini kwa mawasiliano ya simu napatikana kwenye namba 06 78 39 38 37.
Hiyo ni namba ya simu.
Hii ni namba yangu ya simu 06 78 39 38 37.
Okay, labda Instagram.
Instagram nipo, lakini ile akaunti yangu ya kule haijabezi kwenye hivi vitu. Ile imebezi kwenye vitu vingine ambavyo hivyo nimewambia kuna shughuli zingine wanazifanyaga. Lakini na kwenye kule ukitaka kunipata ni hiyo hiyo Deo Temba.
Okay.